Labda hivyo na mimi niko mtu wa kutoatoa akiso sana. Labda inaweza kuwa hivyo. Unasikia?
Yeah.
Inaweza kuwa hivyo. Mimi kawaida nimekuwa natoka na mmoja wao, lakini ule mwingine amekuwa ananipenda, yani vitu ya hivyo. Na mimi sikujiziwia, si unaona si wanamke tunatamani sana.
Wanamke wanaume.
Hivyo hivyo wanaume atakata.
Yani ni handsome, alafu anatoa pesa, anahonga, alafu anajua kuvaa. Yeah. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kwa sawa.
Habari za siku?
Nzuri.
Na kuona umependeza.
Kimya kimya tu inshallah.
Au ndo kawaida yako?
Ndio kawaida yangu mimi sasa.
Habari wapenzi watazamaji wa ASE TV, nadhani mmeamka salama, mmeshinda salama, mmelala salama. Leo niko na kijana wangu. Kijana huyu tungependa kusikia mengi sana kuhusu yeye, maana tunasikia eti wanawake wengi wanamgombaniaga, mara wanawake wamepigana kwa ajili yake, mara nini. Ya, nadhani mtasikia mengi kuhusu yeye na atatuambia ni kwa nini wanawake wanapenda kumgombania. Atatuambia anatumia njia gani au anafanya nini ili apendwe sana na wanawake. Unaitwa nani?
Mi naitwa Guess Killer.
Guess Killer.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kwa nini wanawake wanakupenda sana?
So naweza sema wananipenda ndio, sikatai. Cha kwanza nakuwaga simple, naongea na kila mtu, unaona. Yaani mwanamke tukikutana naye hata kama tuzoeani, tunaongea freshi, tunafurahishana nini. Na wengi wanasema hivyo, labda inawezekana sababu cha kwanza na yani nazoeana na watu wengi sana. Napendaga kila mtu aniseme vizuri maisha.
Hivyo hujaona kama wanawake wanakugombania kwa sababu unahonga, si unajua wanawake?
Labda hivyo na mimi niko mtu wa kutoatoa akiso sana. Labda inaweza kuwa hivyo. Unasikia?
Yeah.
Inaweza kuwa hivyo. Inawezekana yote.
Ah.
Juu na mimi natoaga. Napendaga nitoe ili mtu afurahi. Yeah.
Oh, yani ni handsome, alafu anatoa pesa, anahonga, alafu anajua kuvaa. Ha?
Yeah.
Hivi ushagawahi kuchanga wanawake wamoja, wanawake wawili kwa wakati mmoja
Wanawake wawili yani nawaza kama sikusahau.
na wakapiganaga ajili yako?
Hawakupigana lakini wameshirikianaga tena walikuwa marafiki sana nini vitu ya hivyo.
Hivi ulijisikiaga aje kuchanga warafiki?
Oh, bon. Mimi kawaida nimekuwa natoka na mmoja wao, lakini ule mwingine amekuwa ananipenda yani vitu ya hivyo. Na mimi sikujiziwia, si unaona si wanamke tunatamani sana.
Wanamke wanaume.
Hivyo hivyo wanaume atakata. Ni hatari kweli. So sisi wanaume tunatamani sana nini.
Hivi auoni kama umemkosea sana mpenzi wako? Haukuwahi hata kumwomba msamaha?
Ya kuomba msamaha ni kila mtu anapasha ifanya. Mimi tumeombaga msamaha nini? Si ndio maana nimekwambia niko mpoze. Awaze kwanza, oh. Ametaka nimwache waze waze, nimemwacha waze kwanza dakika kidogo. Yeah.
Sasa uko na maex wangapi? Uko na maex wangapi? Wanawake ambao ushagawahi kupendana nao?
My ex.
Aha.
So wanaweza kuwa waine. Waine ama watano.
Waine? Waine, na tulisikia kwamba unapiganiwagwa na wanawake wengi wengi sana.
Au mimi nakwambia ni wenye nishaga toka nao, hapana wale wenye nishadanganya.
Yaani kulikuwa na wenye ulikuwa unapendana nao na wenye ulikuwa unadanganya.
Yeah, hivyo hivyo kuna wenye nilikuwa nadanganya na wenye nilikuwa ewa kiukweli nilikuwa natoka nao nilikuwa nawapenda sana.
Hivi ushagadanganya wanawake wangapi?
Ni wengi sana. Ni wengi sana wallahi.
Hivi akitokea mwanamke mmoja ambaye utampenda sana alafu naye akakudanganya utajisikiaje?
Naweza jisikia vibaya, naweza jisikia vibaya lakini sipendwi na mtu mmoja. Yeah.
Yes,
Napenda na watu wengi lakini naweza jisikia vibaya. Vibaya sana.
kama gisi tulisikia unapendwa na wanawake wengi sana, unafuatwa na wanawake wengi, yeah. Na ndio kaamua kuwadanganya hivyo.
Basi utafanyaje?
Eh,
Hauwezi kumwambia mimi sitaki, hapana.
Eh, anakung'ang'ania
Atabaki tu anakufuatilia na kufuatilia, mara kumi tu unamdanganya umpatie ka expire kidogo.
hivi, autumikishi madawa?
Ah ah, situmikishi dawa.
Yaani ni wewe tu wanawake nyota.
Ni nyota. Yeah.
Ah, basi utanipa siri ya mafanikio.
Ni nyota yangu. Inshallah.
Ah, hivi kwa sababu tunajuaga wanaume wengi washagawahi kuwa na wale mashuga mami, eh? Unakuwa na mwanamke kugharamia kila kitu. Ushagawahi kupendana na mwanamke wa aina hiyo?
Ya, naweza sema ndio, nishagawahi kutoka na mwanamke ambaye nikimwomba kitu hawezi ninyima, akiniomba kitu siwezi mnyima, lakini mimi kivyangu mimi sitegemeagi mtu. Ya. Na tukitoka na mwanamke nikimwomba kitu ni vidogo sana, ni mara kidogo sana. Sizoei vitu ya hivyo yani.
Kama kumuomba nini?
Labda mie nikupe, lakini mimi sizoei vitu ya kuomba mwanamke, akijisikia atanipa.
Kama kumuomba nini kwa mfano?
Sio mpaka ujue.
Ah, tuambie viwili tu.
Viwili.
Mhm.
Bon. Maservice tu mengi tu, mengi tu sana nini.
Alafu katika wenye ulikuwa unadanganya, ulifanyaga mapenzi na wanawake wangapi? Au wote ulikuwa unajipitia tu?
Ah, wote nimekuwa napitia, wale watano nimekwambia njoo nimetoka nao na wenye nimesema hawa kabisa nimewapenda.
Maanake wale wenye ulikuwa upendi ulikuwa ufanyi nao mapenzi.
Ah, umekuwa tunapita tu, si kama njia tunapita.
Kupita aje?
Unapita tu unasafisha.
Aje unasafisha aje? Tuambie, yani uliwahi kufanya nao mapenzi hao?
Ya, naweza nikasema ndio.
Ulikuwa unafanya nao mapenzi?
Ya, ndio.
Yaani wewe ulikuwa unakubali jitu ufanye nao mapenzi basi.
Ya, tunaweza sema hivyo.
Ah, okay. Na hakuna mwanamke hata mmoja ambaye alikutongoza afu ukamwambia mimi nakuitika? Kwenye akili yako unajiwaza huyu nataka tu nifanye naye mapenzi basi, alafu akaja kukukolea, ha? Ukataka ubakiane naye, hakuna?
Wako lakini haikuwezekana.
Kwa nini?
Sikuamua tu, sikupenda nini. Ya, sababu kuna mwenye nimekuwa napenda, njoo mwenye nimeumiza, nilikuwa na rafiki yake hivyo, iwe nimeshakwambia. Ya. Na hivi lakini tutakuwa vitu vitakuwa sawa kati ya mimi na yeye.
Ah, hivi unatumika kazi gani?
So mimi nafanya vitu vingi sana ya. Na nauzisha manguo, mafashion. Ya, na yani nafanya vitu vingi tu, ma business zangu za kuniingizia tu hela. Yeah.
Wapenzi watazamaji wa ASE TV, nadhani mmesikia mengi kuhusu kijana wetu na stori yake ya kuhusu wanawake, kisa alikuwa anawadanganya wengine akawapenda, wengine akawapenda. Ungependa kuwashauri nini wa vijana kama wewe?
So vijana kama mimi ningependa kuwashauri yani kuacha kuwa wa kweli. Yeah, kuwa wa kweli, ukidecide kitu ujue ufanye hicho hicho, yani ubaki kwenye msimamo. Yeah, ukisimamia kitu na nicho hicho.
Na kwa nini unatoa ushauri kama huyo kwa wanaume? Hakuna kitu kibaya ambacho kiliwahi kutokea wakati uliwahi kudanganya mtoto wa mtu?
Kuna kitu kibaya kimewahi kunitokea ila nimeamua tu. Nimeamua sababu nimeona vimeniumiza na mimi niko na roho kuona wengine hawafurahi juu yangu na mimi sitaki hivyo, nikaamua tu kuchange. Yeah.
Wapenzi wa ASE TV, nadhani mmepata kusikia mengi kuhusu kijana wetu ambaye alikuwa akidanganya watoto wa watu, lakini hivi ameacha kabisa, ameacha. Alafu yuko single, anataka mwanamke mwingine. Usikose kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment.
Yeah.
ASE TV tunakupenda na tuko kwa ajili yako pia.
ASE TV, we love it.